Siku ya leo tarehe 13 mwezi wa 3 2023, hospitali ya Benjamin Mkapa, Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kushirikiana na Tokushukai Medical Group wameadhimisha miaka 5 tangu kuanzishwa kwa huduma za kupandikiza figo katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Wakati wa kuelezea mafanikio ya miaka 5 ya upandikizaji figo, mtendaji mkuu wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Alphonse Chandika amesema
Jumla ya Watanzania 33 wamepandikizwa figo hapa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ushirikiano wa taasisi tatu, kwa maana ya Benjamin Mkapa Hospital, Chuo Kikuu cha Dodoma na Tokushukai Medical Group, na wote wanaendelea vizuri. Na kati ya hawa wagonjwa 33, wagonjwa 22 kwa maana ya pea 22 ziliweza kupandikizwa figo kwa kutumia wataalamu wa ndani.
Kwa kazi nzuri ambayo imeanza na watangulizi wetu, mimi kama Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Dodoma na wenzangu tutakuwa ni waajabu sana kama tutairudisha nyuma hii shughuli. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutaiendeleza hii kazi kwa pamoja na hospitali yetu ya Benjamin Mkapa na wadau wetu, na kama ambavyo mwenyekiti wa Tokushukai alivyosema, tunaendelea kujadiliana kuhusu kujenga uwezo zaidi. Mawazo tulionayo ni kujenga uwezo wa kufundisha wataalamu wote kuhusu mambo ya upandikizaji wa figo.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Lugano Kusiluka amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoitangaza nchi na kuwa ipo siku watu toka nchi nyingine watakuja kujifunza upandikizaji wa figo Tanzania.
Kwa namna ambavyo mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyoitangaza Tanzania, tunatamani siku moja, na tutafika huko, kwamba watakuja watu wengine kutoka nchi zingine wajifunze kwetu Tanzania.
Kwa jitihada zilizoonyeshwa na wataalamu waliopata mafunzo kutoka Japan kupitia Tokushukai Medical Group, mwenyekiti wa Tokushukai Medical Group Dr. Higashio Shinichi ameahidi kuendelea kutoa ushirikiano na kuimarisha mahusiano yaliyopo baina ya Tanzania na Japan na kuwa wana mpango wa kujenga kituo kipya cha kumbukumbu kwao na ambacho kitakuwa kinatoa mafunzo ya upandikizaji figo kwa wanafunzi.
This project will be continued, and Tokushukai Medical Group keep on the more supporting to this project. And I want, and the Tokushukai Medical Group want to create the new facility in this in Benjamin Mkapa Hospital as a memorial for educate the student and mainly only for the patient who diseased or suffered from the kidney, end stage kidney disease.
Neema ni miongoni mwa waliotoa figo kwa kaka yake na kusema kuwa tangu amtolee kaka yake figo miaka 5 iliyopita hakuna madhara aliyoyapata na anaishi vizuri kama wengine wenye figo mbili.
Naitwa Neema Sweti au Mama Sarafina, ninaishi Yumwa. Nilitoa figo, nina miaka 5 sasa hivi toka nimetoa figo kumgawia kakaangu. Niko vizuri. Nashukuru ninapomwona kakaangu anaendelea vizuri, naendelea kuwa naye. Hakuna madhara yote ambayo nimekutana nayo kwa kweli, niko mzima, sina tofauti na mtu ambaye ana figo mbili. Maana kipindi nilipokuwa na figo mbili na sasa hivi naona niko sawa sawa, hamna tofauti. Kwa kweli mimi kuanzia mwanzo sijaogopa, kwa sababu nilishasikia story kwamba kuna watu wanashaishi kwa kubadilishana figo. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi, na hasa nilipoingia darasani nilikuwa nikipewa semina, na hapo hapo niliambiwa kwamba kuna baadhi ya watu walishai kuzaliwa wakiwa na figo moja, yaani ameumbiwa figo moja. Kwa hiyo niliona ni kitu cha kawaida tu, sikupata wasiwasi kwa kweli.
Na huu ni wito kwa wananchi kuhusiana na ugonjwa wa figo.
Hii huduma ilikuwa ni ngeni sana hapa nchini, na hata sasa hivi naamini kuna baadhi ya Watanzania ambao bado hawafahamu kama hizo huduma zinapatikana hapa. Ni waase tu waandishi wa habari mkatusaidie hizi habari ziwafikie wananchi wote wa Tanzania, lakini pia Afrika nzima kwa ujumla, waweze kufahamu kwamba Benjamin Mkapa na Chuo Kikuu cha Dodoma wanatoa hizi huduma na wamesha hivyo, wamekomaa, wamefundisha na Wajapani. Ndugu zangu wananchi, endapo ndugu yako atahitaji kwamba umsaidie, umchangie figo, usisite. Na endapo utakuwa na maswali, Basi fika hapa kwetu, utaonana na wataalamu, uliza maswali yako yote uweze kufafanuliwa, na mwisho wa siku uweze kumsaidia ndugu yako, kwa sababu tumeona faida za kufanya upandikizaji wa figo kwa taifa, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja.
Wale ambao mtakuwa na watoto, nafikiri mje mwasomeshe Chuo Kikuu cha Dodoma ili wafanye mazoezi hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Mtakuwa na uhakika kwamba wale wanaosomea udaktari, wanaosomea unesi, wanaosomea mambo ya maabara watakuwa wamepata elimu na stadi za kutosha kabisa.
Figo haziuzwi na sheria hairuhusu. Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.